Ni mwendelezo wa tukio la kutitia kwa makaburi ya Wakristo uliotokea Aprili 2024 Kimara Mavurunza, Dar es Salaam. Hali yazidi kuwa mbaya katika eneo la makaburi ya Wakristo zaidi ya 100 yaliyotitia na kufunikwa na kifusi kutokana na mmomonyoko unaozidi siku baada ya siku, hali iliyopelekea makaburi hayo kupotelea chini ya ardhi kutokana na mmomonyoko huo hadi kuathiri baadhi ya nyumba za wakazi wa eneo hilo.
Huu ni muujiza. Ukiangalia jinsi gani udongo ulivyoshuka, huu udongo uliotoka hapa ni mwingi, lakini ukiangalia kule chini ni bondeni, kuna maji. Lakini ukiangalia udongo huu umekwenda, lakini haujafika mtoni. Lakini ukiangalia udongo huu ulipotoka ni udongo mwingi kiasi kwamba ukijiuliza kwa akili ya kawaida utakosa majibu kwamba udongo huu umekwenda sehemu gani. Makaburi yote mpaka sasa hivi tunaposema katika ile eneo hili la kuzikia ndugu zetu ambao si Waislamu, makaburi yote yameondoka.
Athari hizi zinazidi kuibua mshangao na maswali tofauti tofauti kwa wakazi wa eneo hilo pamoja na mashuhuda wa tukio hilo.
Kama mnavyoshuhudia eneo lile ambalo la makaburi ya ndugu zetu lililoporomoka, huko ndo upande wa chini, kule ulikuwa upande wa juu, huko ndo upande wa chini karibu na mtoni. Kwa hiyo hali ndo kama hii mnavyoiona, kifusi kizito kimeporomoka. Maajabu ya Mwenyezi Mungu, kifusi kipo kimejilalia juu ya kifusi kingine.
Kutokana na maajabu ya tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wametoa wito kwa raia pamoja na vyombo vya habari kufika katika eneo hilo ili jamii ijifunze juu ya utukufu wa Muumba wao.
Na shima alaikum, kila mmoja ambaye hajawaja kuona hili tukio basi aweze kuja kuona, inawezekana akapata cha kujifunza. Na kama kuna waandishi wa habari ambao wako mbalimbali sehemu mbalimbali ambao wanaweza kaiona klipu hii, basi waje kuona, watapata cha kuhadithia katika jamii na jamii ikaweza kujifunza zaidi na zaidi.
Ili kupata taarifa mbalimbali zinazojiri katika maeneo tofauti tofauti, usikose kusubscribe channel yetu. Nikiripoti kutoka mtaa wa Shekiao, ni mimi ndugu yenu Habib Mohamed Mringi.